Hii ambayo unasikiliza ni Baraka1 TV na kama unavyojua leo ni kipindi cha habari na maelezo, na siko peke yangu hapa, niko na Roger Seko Rafael.
Naam, asante tena, tunakaribia ndani ya studio ya Baraka1 TV baada ya siku kadhaa kuwa na ukimya kidogo, ndio hivyo kwa sababu ya maradhi tena.
Watu wanajua kwamba Roger alikuwa na lazo.
Ndio, unajua tena ndio hivyo tena, mwili inakuwa ina wakati wake tu, inafanya viroja hivyo, ndio hivyo tena, lakini tunarudi na kazi ili kuamsha vitu na watu wapate habari za ukweli na za uondo kwenye Baraka1 TV.
Yes, vipi kule kwenye ulikuwa nani ku hospitali gani?
Niseme kwamba nilikuwa katika hospitali tu hapa mji wa Uvira ili kupata matunzo lakini ndio hivyo na tumesaidia.
Me tulikimbia kwanza, tulikimbia kwanza, kimbia kwanza nani hapa jamaa kule ndio kenda endeleza kugonjwa kule Baraka.
Ndiyo. Ndio.
Sasa hapo Uvira sipange kusomba.
Ndio.
Pange kusombea hapa bwana.
Ndio, niseme kwamba hiyo ilitumana kwanza tujireplie kidogo, lakini tukarudi tena.
Haya bwana. So karibuni sana. Watu wengi walikuwa wanauliza uliza na naona ndugu yangu anaumwa na sio lazima kuizungumzia yote kwamba iko fasi fulani hapana, hiyo inaweza kuleta sura nyingine, lakini watu walikuwa wanakukumbuka sana.
Ndiyo. Ndio, tupo tena, tumerudi.
Ehe, haya. Bwana ndo Roger huyo Seko Rafael. Kuna taarifa ambayo uko nayo kuhusiana na boda ya Kavimvira eh?
Taarifa tuliko nazo ni zimefunguliwa rasmi jana tariki 21. Ndio.
No, jana 23.
Ndio, jana 23 kumradhi. 23 hiyo jana ndio imefunguliwa boda Kavimvira. Watu wametoka na kuingia. Tuliona katika video ambazo tumeziposti kwenye Baraka1 TV, ilikuwa ni shamra shamra sana watu baada ya siku za kutosha kuonana tena na familia zao. Kwa sababu ilikuwa kama vile juu ukiangalia kwamba mji wa Uvira na nchi jirani ya Burundi ilikuwa nafanya maisha ya biashara, ilikuwa ambayo ilikuwa inasaidia wananchi na kukuza uchumi. Ukiangalia kwa sasa nchi ya Burundi ilikuwa imekabiliwa na njaa kubwa sana, na vile vile ukiangalia hata mji wa Uvira vile vile kwanza kabiliwa na uchumi ambao unakuwa hauridhishi raia. Na ukiangalia tangu tu boda kufunguliwa, activities zinaanza rudia na watu kabisa wanaanza fanya, na tulipata muda wa kuzungumza na kiongozi wa nani wa shirika la kiraia Machozi ya Raia, Bwana Dunia Hamisi, ambaye alionyesha kwamba kweli ni vizuri na kushukuru vile vile diplomasia ya rais wa nchi Felix Tshisekedi ambaye alifanya jitihada hizi na kuonyesha kwamba wananchi wanatakiwa kurudia wareganye mji wao na wengine wa
Dunia Hamisi. Hivi kufunguliwa kwa boda ni diplomasia ndio ilifanyika ama kuna ulazima tu kwamba lazima ifunguliwe?
Niseme kwamba kwa upande wangu haiko aiombe aseme mpaka kufanya maprosedure ya diplomasia, hapana, za ajabu ndio ilikuwa natakiwa.
Za hatari.
Niseme kwamba poro ya Kalundu ilikuwa inafungwa, ilikuwa nafunguliwa, ilifunguliwa mapema mbele ya boda na kuonyesha kwamba biashara ikaanza ingia, na niseme kwamba kufunguliwa kwa mpaka nayo inasaidia vile vile zaidi, wenye wanafaidika zaidi kwenye percent kubwa ni nchi ya Burundi.
Burundi.
Ndio, kwa sababu matajiri wengi hapo vile ndio wanafanya maisha ya kuuza vitu vya kutosha katika nchi ya Burundi, na kuonyesha kwamba hiyo ilikuwa ina lazima, kwa sababu gavana wa jimbo ya Kivu Kusini Jean-Jacques Purusi alikuwa ashawahi kuiannonce bien avant, lakini Burundi ikawa na mashaka kidogo kwa sababu ya adui ambaye iko kilomita kidogo kule, ndio maana ikasemekana kwamba hacha kwanza tusubiri, na ndio ikawa muda wa mwafaka hiyo jana tariki 23 kufunguliwa kwa boda.
Serikali ya Kivu ya Kusini ambayo inaongozwa na Jean-Jacques Purusi ilichukua ilifanya nini pale boda baada ya kutangaza kwamba boda inafunguliwa, kwa sababu haikufanyiwa sherehe kwamba serikali mbili zimekutana wamefanya sherehe kama kukata riba hivi,
Wala communique yote kutoka,
wala communique yenye iko officiel, c'est comme si hakukukua kufungiwa, kulikuwa tupoze eh?
Ndio niseme kwamba ilifanyika, walifungua tu na ikawa tu hivyo, watu waanze pita, kwa sababu hakuna seremoni yote ilifanyika ya serikali ya Kivu Kusini na hata serikali ya Burundi ya kufanya hata seremoni yoyote. Maana yake inasemekana kwamba kulikuwa kitu ambacho kimeendeka hapa, acha tufungue basi tuishi.
C'est comme si haikukuwa ferme Na hii ilifanyika haikukuwa réouverture sema vile
Ndio. Ndio.
Ndio.
Sasa tu ilikuwa ni pause, sasa ile mtu anafanya pause na ana play.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Pause na kuplay. Lakini ni jambo la maana kwa sababu wananchi sasa hivi wameanza kuonesha shamra shamra za kuvuka. Sasa raia ya Uvira yenyewe inategemea nini tena baada ya mpaka kufunguliwa? Je, boda, tunajua boda yetu ilikuwa iko na mambo mengi pale Tuanze kwanza kwa ngambo yetu hii, matrakaseri zilikuwa mingi.
sana. Ndio.
Kikweli. Mabiro zilikuwa mingi. Na Selo Jean-Jacques Purusi alisema atapunguza mabiro ziko concerne ndo zinatakiwa zikae pale boda. Aya, gisi ulikuwa pale uliona maofisi mingi mingi zishaanza kazi ama nini kenye kinaendelea?
Upande wangu bado ofisi zimoja zimoja kuanza kazi, lakini zile ambazo zinakuwa na umuhimu wa kufanya kazi pale zimoja zilishakuwepo. Kama zile zinahusika na immigration, DGM na vile vile shirika ambazo ni zinafanya ma control, OCC, Office Congolaise de Contrôle. Na kulikuweko vile vile bale ba vendeur Fédération ya Entreprise du Congo FEC. Niliona na wengine wa membre wa DPMR niliona moja moja pale, na ile ikaonyesha kwamba kweli kazi inaanza rasmi. Na kweli kabisa shamra shamra zilikuwa za furaha kweli, wananchi kuona tena mji wao ilikuwa ni furaha kabisa. Na isemekane kwamba vile vile kufunguliwa kwa boda vile vile kulikuwa kunatoka bidhaa nyingi sana kama vile vyakula vile ambavyo vilikuwa vinatokea Burundi, matomate ile mafriperi niseme matomate manini na manguo za kombo zilikuwa zinatoka Burundi zinasaidia mji wa Uvira.
Sasa kati ya sisi na Warundi wanani ndio wanafaidika sana hivi?
Wenye wanafaidika sana ni nchi ya Burundi kwa sababu ni kama vile mabosi wao sasa wamefunguliwa. Sio kujitapa lakini
Wanaingia kazi. Lakini mimi naona kwamba sio Burundi ndio inafaidika sana na sisi. Ila sisi wote Tunafaidikiana.
tunafaidika. Ndio.
Kwa sababu kama uko na besoin ya kitu unaenda Burundi.
Ndio.
Tunafaidika na kitu kutoka Burundi.
Ndio.
Na yeye pia akiwa na besoin kitu wanakuja huko kuchukua vitu huko wanapeleka na Burundi na Kwa hiyo sisi wote tunaleana.
wanapeleka, ndio.
Na unaona Burundi na Kongo ni nchi ambazo Kaka na dada.
ni kama kaka na dada.
Mkubwa na mdogo.
Ndio.
Jua kaka na dada. Nani kaka?
Kongo.
Dada ndo Burundi.
Hapa.
Ni mkubwa na mdogo. Unaona?
Ndio.
Kongo ndo mkubwa. Kisha Burundi ni bwana mdogo. Kwa hiyo tunabebana vizuri sana. Mimi nilipenda kuona gisi wakati ngumu ya vita ya jinsi Warundi waliweza kujitolea kuungana na Wakongole.
Ndio.
Licha kwamba makondisio zimoja za refugees zilikuwa sawa, lakini kiukweli Barundi walicheza nafasi kubwa sana juu ya kuankadria Wakongole na kuonyesha kumwaga damu yao ili kupigana na M23. Aya. Bwana, tukitoka pa Uvira sasa.
Ndio.
Tunapanda kwa milima ya juu Minembwe. Hivi unajua kwamba Azarias Ruberwa, Moise Nyarugabo hawana hata kibanda Minembwe. Hata kibanda. Kanyumba tu kashambre hawana.
Ni jambo la kuhuzunisha sana.
Kisha Wanasema Minembwe ni yao. Unaona?
Ile ni jambo la kuhuzunisha sana kwa kuona mdomo mmoja alikuwa anapiga kutetea maslahi ya watu wa moja na wakati hana hata sehemu. Ni mtu anasemaka kwamba niko napigania sehemu lakini niko nafasi yangu fulani.
Niko na kitu changu pale. Uko napigana, unajua natetea wasininyang'anye nyumba yangu. Napigana niko na biashara zangu ziko pale zisipotee.
Ndio.
Sasa wakina Azarias Ruberwa, wakina Moise Nyarugabo na wengine wote, au wote wakina Lawrence Kanyuka, nani huyu Freddy Kaniki, Freddy Kaniki anaishi Canada kama sikosei.
Ndio.
Yeah. Wao au kina Willy Manzi wote wapo Canada.
Ndio.
Azarias Ruberwa na Moise Nyarugabo wanaishi state.
Ndio.
Familia zao zote ziko kule. Hawana hata kibanda Minembwe. Sasa ndo wako wanawatia wakimbizi wa Kinyarwanda moto kwamba waendelee kupigana, watetee haki yao. Sasa tujiulize ni haki gani yenye watakuwa wako napigana. Hivi leo baadhi ya Wanyarwanda wameambia wakina Azarias Ruberwa kwamba sisi hatutapigana tena.
Ndio.
Tushapigana sana lakini hakuna faida.
Ndio.
Na hatujui tuko tunapigania nini.
Nini?
Nyinyi mko natuambia kwamba sisi tuendelee kupigana tutetee bulongo yetu. Bulongo gani tu tunatetea wakati nao weye huku nyumba hauna? Soko ya Minembwe ambayo ilikuwa iko na lema kwa nguvu za watu kutoka huku chini, ndio wanatoka huku chini na vitu wanaenda kuwapelekea kule. Leo soko inakuwa iko wazi, hailemi tena. Wananchi wanakuwa wako wanakosa mpaka chakula kwa sababu njia zote zinafungwa. Sasa tutaendelea kuishi hivi mpaka siku gani? Kwa hiyo tunaomba Twirwaneho, Red Tabara watoke Minembwe, tubakie na FARDC.
Ndio.
Sasa hapo ndio mimi nilikuwa nataka tuzungumze. Hizi kauli zao ni kauli za kutafuta kujikosha ama safari hii kipigo kiliwaingia?
Niseme ni kujikosha kwa sababu mtu akishashindwa anaangalia sababu yenye itamsaidia basi nafasi kwenye alipigwa angalau wamsikilie hata huruma. Niseme hii kipigo kimefika, ndio jibu yenye iko rahisi, lakini na ni nyingine hatua kwao kwa kujifanya wajikoshe, kujionyesha kwamba wao walikuwa wamwema na wakati walikuwa wapo adui katika eneo ambayo zenyewe hawana hata kibanda, ndio ambao wanataka kuzungumza hapo. Niseme kwamba Moise Nyarugabo, hao wote niseme hao malida wote ambao wako enemy wa nation, wote wako na passport zenyewe ziko za meme na manationalite zenye ziko, niseme kama wanaita wa diplomate.
Biko na nationalité étrangère.
Double multinational, ndio.
Nyarugabo ni Amerika.
Ndio.
Ni Amerika. Iko na nationalité américaine.
Ndio.
Wakina Willy Manzi ni ba Canadien. Kaniki ni Canadien. Karibia yaseme wote pale wenye wako mu M23. Wenye hawana maana zingine ni wakina nani? Huyu Willy Ngoma.
Willy Ngoma.
Ah, ni Rwanda. Willy Ngoma iko na nationalité rwandaise.
Ndio. Bertrand Bisimwa.
Bisimwa naye ni Rwanda. Si mama yake ni Mnyarwanda.
Ndio.
Huyu ndugu yetu kule Nanga.
Ndio.
Unaona? Nanga yeye ndio anajiuliza aende wapi? Eske aende Tanzania ama aende Uganda achukue nationalité?
Kwa habari ambazo tulizozisema nadhani mwaka jana, kwa habari ambazo zilikuwa shafuite kwamba alikuwa analomba exile Venezuela.
Kule Nanga.
Ndio, lakini wakutanisha kwamba parrain wake rais wa Venezuela Nicolas Maduro alikamatwa kwa mpigo na Donald Trump. Sasa kutanisha kwamba pale eforo zake zimegonga mwamba. Na kutanisha kwamba hana tena matumaini. Hii tu ni kuangalia jinsi ile makoro kwamba inaweza ikakubaliwa ndio wapate tena kwa hata amnistie mema reinsertion, sidhani kwamba ile, kwa sababu hata porte parole wa gouvernement alisema kwamba mainsertion haitakuwa.
Amnesty ni kitu kingine ni Roger.
Ndiyo.
Unaona, tukianza kutafuta kuamnesty watu, c'est comme si hii masacrifice yetu tunafanya ni kazi bure.
Ndiyo.
Inasikitisha na inatia hasira kuona mtu mwenye alikulia ndugu yako tena kesho ndo akuwe kamanda chief wa mji ambao wewe unaishi.
Ndiyo, ndiyo.
Ushaelewa?
Ndiyo.
Na ndio hii inani refere pia kuna nini kilifanyika Kenya, Nairobi. Wanyarwanda waliandamana kule.
Ndiyo.
Nairobi hapa majuzi kati hapo. Sasa kuandamana kwao, wao wanasema kwamba wako wanauliwa huku Kongo, mauaji yanafanyika, na wanaomba serikali na jamii ya kimataifa ijiimplike yote mwenye alihusika na mauaji, sheria ifanyeje? Imkamate.
Imkamate.
Na wanasikitika kuona wenye walihusika na mauaji tena ndio wako wanaongoza ndani ya serikali.
Ndiyo.
Sasa mimi nikaja nikasema sasa kama wenye walifanya mauaji ndio wako ndani ya serikali, ni wanani wenye waliua ambao wako ndani ya serikali?
Ndiyo.
Ni rebellion ya AFDL, ni rebellion ya RCD, ni rebellion ya CNDP.
Ndiyo.
Ah, tuende kazi. Waanzilishi wa hizi rebellion ni wanani? Si Watusi?
Ni Watusi, ndio.
Na wale wale Watusi ndo ba general wenye biko mu FARDC, ndo ba colonel, ndo ba major, tuko na ba ministre ba Kitusi, tuko na ba DG, wale wale tena ndo wako ndani ya serikali. Kwa hiyo kuamnesty watu ni kitu ambacho kitaendelea kugusa vidonda vya watu na watu hawatajisikia vizuri, kwa sababu hii ma sacrifice yote ambayo imefanyika sio kama itakuwa inakufa bure.
Ndiyo.
Haitakiwi watu wakuwe amnesty. Tunaenda kubaliana, tunazungumza, tuongee sawa, lakini yote mwenye alihusika na tatizo aende faire face na tatizo lake.
Ndio. Na justice ifanye kazi yake.
Ndio hiyo pale, kila mtu arépondre kwa maactes zake selon alifanya, na hii ndio itakwenda kukomesha hizi mafujofujo na kuhakikishia kwamba après hii vita hautasikia tena ingine rébellion.
Ndio hii inapana funzo sana. Ndio inapana funzo sana kuangalia jinsi ya kukamata hata wale maadui na kuwa na doute na watu wa moja moja ambao wanatumika na maadui.
Hautasikia kengine rébellion, na M23 ikienda kuzimika inazimika, na usi mkongomani hata kuaga tena na hizo kila kusema tu mkumbo unakuja aseme oh, sisi tunakuja hivi na wende waingie, haitakuwaga. Kile kilikuwa kinawapatia kiburi, unakuta wakongomani ba mingi wanaenda wanaingia mrebellion, jua najua après un certain temps tutazungumza, tutadialogue, tukimaliza tutapewa maposte, baadaye batatusamee na maisha itaendelea.
Niseme kwamba vile vile katika vita hivi vya M23 kulikuwa sapoti ya Rwanda na Rwanda imepoteza watu wengi sana sana. Kila mwezi ripoti ya Human Rights Watch iko naonesha ile macimetière ambayo inaongezeka kila siku na inaposti mapicha ya mafamilia ambayo baba na wababa wengi ambao walikuwa na familia zao wanaacha familia zao juu kwenda kufia kwa udongo wa Kongo. Na siku zilizopita hapa kulikuwepo kikao ambacho rais wa Rwanda Paul Kagame aliitisha katika mji wa Ufaransa, wa Rwanda wote wako diaspora akawaitisha. Na mkuwepo hata ule msanii ambaye aliwahi imba ute papa ute Stromae, ambaye vile vile wazazi wake walikufaka, babake alikufaka mgenocide ambayo ilifanyika kwa Rwanda. Sasa wengi wanadhani ule mziki ambao aliimbaka ni kusema kwamba baba yuko wapi, lakini alikuwa anaomba babangu yuko wapi, babake alikufaka vita ya genocide. Na Wakongo wale Wanyarwanda wote walikuwa wako pale Ufaransa, aliwaitisha Paul Kagame akawaambia, mnajua nyie ni Wanyarwanda na mnaishi huko exile, lakini ripoti yote na habari yote mko napata kuhusu yenye napitika mwinchi, mukaze roho, msio mnayasema kwa watu wengine. Juu wale Wanyarwanda wale wote wenye wako kule nje wako wanapata habari yote jinsi inavyoendeka katika nchi ya Rwanda, na wanakutana na waluma roho sana, na wanakutana ni kitu mojawapo ambacho kiliwafanya wao wakakimbia nchi yao. Kwa nini Rais Paul Kagame yuko anasema kwamba wao nchi yake ni kubwa? Kwa sababu inazungumziwa sana, kwa sababu haiwezekani nchi sababu vile Kongo iko inaisema sana, na wakati ni nchi kadogo ndio kusema kwamba wako wa nguvu. Sio wa nguvu. Anasema kwamba nchi yake condition ya population iko sawa. Kwa nini wananchi wengi sana wanakimbia Wanyarwanda? Wanakimbia manchi zenye ziko mu diaspora. Sasa ile ikaonyesha kwamba Paul Kagame yuko anaogopa wale wale wananchi wake ambao wako wanakimbia nchi wasije wakamdenonse kesho kusema kwamba Rais Paul Kagame yuko anamalizisha wananchi wake. Na yeye siku atatoka madaraka, nadhani kwamba wananchi wake watafanyaka sherehe kubwa sana. Juu vifo viko vinaongezeka siku baada ya siku, siku baada ya siku.
Yeah, na nafikiria Kagame hatatoka kwenye madaraka ila atatolewa madarakani. Asilimia kubwa ya Wanyarwanda kwa sasa hivi hawana imani tena na rais wa Rwanda Paul Kagame. Unaona hilo liko wazi, na kwa taarifa za siri siri zingine zinasema kuna mtu anaitwa Luc Jean Habyarimana.
Ndiyo.
Ni kijana wa rais wa zamani wa Rwanda, Mr. nani anaitwa Habyarimana.
Ndiyo.
Na wanasiasa wengine wakiwemo kina Kayumba Nyamwasa,
Na sio yeye mwenyewe, hata vile vile dada yake na huyo ambaye anataka kuzungumza hapo, Justine Habyarimana, yuko United States.
Habyarimana
Juu yeye kila wakati ukisoma kwenye posti zake kwenye konti yake ya X unakuta kwamba anaonyesha ukweli, yuko anamupatia mashauri Paul Kagame. Unaonyesha kwamba vita M23 viko vina avance ya kusaidia kukomboa maeneo yao na wengine kwenda fanya, lakini vilio viko vinawekwa nchini mwao, na vilio vikifanyika, wewe kama ulifisha mume wako hautakiwi kulia. Wakikuona unalia wanakutia mprizo, wanakufunga bila sababu.
Ndio kisa walikuwa wanafanya.
Tena huyu rais niseme kwamba atapata wazimu siku moja. Kivipi? Siku zilizopita vile vile anakuambia alijitapa kwenye media za kimataifa kwamba alifunga kanisa 6,000. Aseme kwa sababu kanisa zimoja pasteri wako wanadanganya watu, hawana vibali ambavyo vimekubalika na serikali, Na wajulikani na Mungu. Tukajiuliza huyu mzee nini kimemkuta? Sasa anauisha raia na makanisa madhehebu nyingi juzi 6,000.
Ila hapo kwanza kuhusu swala la makanisa.
Ndio.
Unaona? Ile ni order, Roger. Hata Etazini.
Ndio.
Hawezi kukuta makanisa mingi mingi. Kwanza hivi benye balifungula makanisa mingi Etazini. Ni si wakimbizi betu kutoka huko.
Ndio.
Ndio unakuta yote makanisa zetu za Kibembe ziko kule.
Ndio.
Hadi na ni Malkia na Ubembe.
Iko Etazini.
Iko Etazini. Unaona? Na wewe unasikia vizuri. Malkia wa Ubembe iko Etazini. Iko Canada, iko na France.
Maana atakuwa malkia wa Ubembe, atakuwa malkia wa Canada.
Ni ile tu malkia wa Ubembe. Sasa kuko makanisa zingine zenye haziko zinaeneza condition.
Ndio.
Na bapasteri wetu, baadhi ya wapasteri wetu wanakuwa ni wagangi.
Ndio, hata ile hatua ambayo alitoa Ministre Constant Mutamba anakuwa anasema kama pastor wote wako na licence theology.
Hawezi kuwa pastor tu asini nimeitwa na Bwana.
Ndio.
Tunajuaje kama alikuita? Nini kinaprove kama alikuita? Ile njaa siku mingi. Sasa kwa hii kufunga na makanisa zimoja zimoja ni juu ya kutafuta order.
Ndio.
Unaona? Na inaletaga huzuni sana usikie huko mkartie. Hapa hapa sisi tunajenga nani kanisa hapa nani karibu yetu hapa.
Ndio.
Utaona sikia sasa tu mkipindi kumangoma tulu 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 deja itaanza kufanyaje? Inaanza kutuvuruga.
Ndio.
No. Hapa nyuma nako kuko kwenye kanisa.
Ndio.
Hautatembea kama ni 100 metre kanisa. 100 metre kanisa. Sasa tunaishi vipi? Kwa hiyo ni swala tu la order, lakini hilo ni moja kati ya vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike pia hata na sisi juu ya kutengeneza order. Ila kwa upande wa Paul Kagame, yeye iko na mambo mengi ambayo yatamfanya apate wazimu, kwa sababu majirani zake karibia wote hawana tena imani naye.
Ndio.
Wale wenye walikuwa na msupport kwa sasa hivi hawamsupport tena. Wanaanza kumuonyeshea wazi wazi kwamba baramplasa bako ndo hapa.
Nisemekane kwamba mwenye amekamata wazi sasa kama rais wa Umoja wa Afrika, Union Africaine, ni rais wa Burundi, Ndayishimiye, Evariste Ndayishimiye. Na kwa siku zilizopita uvumi ilikuwa chakuwa kwamba yeye ndiye atakuwa rais wa Union Africaine. Na ukiangalia declaration ya Paul Kagame kwa siku zilizopita alisema kwamba historia ya Burundi na Rwanda ni kama mtu na binamu yake. Sasa masuala ya vita yasije akakuja kututenganisha. Sasa hii ni kuonesha kwamba ni kuanza kujikosha vile vile, kuonesha kwamba mwenye mwenzangu jirani yangu ndio kamata wazifa wa Umoja wa Afrika, asije akachukua maamuzi mabaya juu ya nchi yangu. Sasa hapo nakuonyesha kwamba ni kitu kimoja kinaweza kumletea uoga kusema kwamba hapa hivi vita vitakia maliza juu. Ukiangalia hivi vita vikiisha hivi, nadhani perte mingi sana itakuwa Rwanda, hata kama watakuwa walifaidika kuifanya kwa kuiba illegalement maoro, vile vile hata godoro zilizobebwa hapo Uvira, pole sana kwao. Na ili ni kuonesha kwamba
Unajua Roger, Rwanda hana kitu.
ndio Ndio.
Hivi vitu vilikuwa vinaibiwa huko Kongo. Alikuwa anapata kama akipata mingi ni 2%.
Ndio.
Ya mingi yote vilikuwa vinaenda wapi? Europe na Etats-Unis.
Ndio.
Na Qatar, ikiwemo pia China, Na Israel.
Ndio.
Ndio mingi vilikuwa vinaenda. Sasa ndio maana Amerika akasema pana, mie siwezi kuwa nakula kama ni 20% kama ni 30%. Juu tuko na ni mingi.
Ndio.
France abebe, UK abebe, Israel abebe, nani Qatar abebe, China naye abebe,
Ndio.
Nani Polonye naye abebe, nani mwingine huyu mwenye kunamsaidia Uturuki naye abebe.
Na yeye mwenyewe Donald Trump USA. Uturuki
Sasa US naye abebe. Ni kombi atakula ngapi hapo? Unakuta 20%, 20%, 20%, sasa hapana. Ndio maana ni US akasema hapana, mimi 50 yote.
karibia nchi 10
Unaona? Ndio Trump akasema hapana, si hivyo tukule hii 50 yote. Ndio akazulumu na ba Français, ba Bangereza, ba bo Israeli yeye na Marekani si ni kijana wake.
Kijana wake huyo.
Na ndio pia ni Kongo nayo.
Benjamin Netanyahu.
Ndio Kongo nayo ilisema kwamba na sisi tunataka tukue batoto ya Etats-Unis.
Ndio.
Yaani tubeneficie na si ile protection divine, mimi naita divine.
Ndio.
Ya Etats-Unis. Gisi Israeli iko ndio kisa sisi.
Ni jambo la
Ila nzuri sana.
Ni jambo zuri. Hicho watu wanasema wote ni Urusi. Sawa, Urusi naye iko na nguvu, lakini mwenye nguvu zaidi ni Marekani.
Ndio Marekani.
Urusi iko na nguvu sawa.
Ndio.
Lakini sasa Marekani yeye kwanza iko na ushawishi mkubwa.
Ndio.
Hilo ni moja. La pili, iko na dola kubwa.
Ndio sana.
La tatu, iko na uwezo mkubwa wa kimikakati.
Ndio.
Na ushawishi mkubwa, na pia maamuzi yake hayakuwagi ya kuzubazuba.
Hapana.
Akisema nafanya, na anabeba.
nitamchukua Maduro Anabeba.
Kwa hiyo sisi tunatakiwa kwenda kwa ngambo ya mwenye kuwa na nguvu.
Ndio.
Ukitaka kupanda kuona mbali, alisema nani Professor Mairo?
Ndio.
Panda kwenye mabega ya mtu mkubwa.
Ndio.
Ukipanda kwa mabega ndio utaona mbali kule. Kwa hiyo sisi tuko nyuma ya Marekani na sisi tupate ile protection ya Israel. Sasa ndio hapo nakuta kwamba hizi makontra zenye tulisinye na Etats-Unis, Marekani hawezi kuzipoteza.
Ndio.
Sababu anakula mingi yeye peke na sisi tunakula ni 50-50, yeye 50, sisi 50.
50.
Kwa hiyo ni rahisi sana kuweza kumsaidia Rwanda na kuchanger regime ya Rwanda. Huu mwaka kama utaisha Kagame hajaondolewa pale madarakani, basi mwaka kesho hatabakia pale.
Ndio.
Sababu waandalizi wake tayari wamekwisha kuandaliwa
na Marekani kila siku kufanya mazungumzo nao.
Na kwa taarifa ambazo tulizipata, huyu Jean-Luc Habyarimana alikuwa Kinshasa.
Ndio.
Alikuwa Kinshasa na ndo anatarajiwa kuingia Kigali kuwa rais wa Rwanda.
Ndio.
Unaona? Sasa hii inamtia atapata wazimu tu.
Ndio.
Hapa lazima apate wazimu. Juzi alikuwa na kwenye mazoezi yeye na bibi yake na staff yake mu Kigali, yuko anatembea Kagame. Na ukimwona tu ni mtu mwenye iko na stress.
Ndio.
Iko na mawazo sana. Ndugu yetu Corneille Nangaa naye anakuwa anakaa yuko anamsikiliza huyu mwanadada wa Union Européenne mwiko charge na nini ya sijui ya masuala ya kihutu ambaye alikuja kutembelea kule kuangalia kisi watu wanaishi, kisi watafungua airport juu ya kushusha misaada kwa watu. Siku msiku namsikiliza mama kisi kunasema anatafuta asolicite kisi ya kukimbia, lakini inashindikana. Kwa hiyo ndo hali yenye iko inaendelea hivyo, na ndo taarifa zote ambazo tulikuwa tunazo kwa siku hizi ya leo. Labda Roger iko na la kwenda kumalizia kabla hatujafunga kipindi kwa mida hii.
Niseme tena shukrani tu kwa watazamaji wote wa Baraka1 TV, muendelee pamoja nasi, na niseme kwamba mapambano yanazidi kuendelea kwa sababu ya juzi tumezungumza na kiongozi msemaji wa kundi la Wazalendo Force de Defense Biloze Bishambuke ambaye anaitwa Strategy na Mubamba, amekwambia kwamba mapambano yanaendelea bondeni mwa mto Ruzizi, lakini ripoti tutakupatia nazo katika muda ambao unahitajika kwenye Baraka1 TV. Ndio maana nakwambia kila muda usikose kufuatilia matangazo ya Baraka1 TV. Asante.
Haya bwana, tuishie kwanza hapo, tukutane majira ya saa 12 jioni. Nafikiri ni hivyo.